Hii ni AYO TV na millardayo.com kuelekea Nandy Festival 2021 ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa sita mwaka huu pale Kigoma. Sasa leo The African Princess Nandy ameingia ubia na Clouds Media Group ili kuhakikisha wanawafikia mashabiki mikoani ambapo watapita kutoa burudani ya kufa mtu. AYO TV na millardayo.com inakusogezea hii video inayoonyesha Nandy akiwa katika msafara wenye ulinzi akielekea ofisi za Clouds Media ili kuingia na ubia wa kuhakikisha Nandy Festival 2021 inakuwa mubashara, yani inawafikia Watanzania wote. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Mambo.
Fresh tu, umependeza sana Nandy.
Nashukuru.
Mambo ya kufunga nini haya, unaitaga nini style sasa?
Style tu.
Haina jina.
Haina. Yeah.
Nandy, waga una designer kabisa special au wewe mwenyewe ukikaa unaangalia okay, na shemeji akipitisha mambo yanakuwa yameisha?
Mwenyewe lazima uweke shemeji.
Ala, kuna wengine.
Yeah, designer wapo, sometimes naweza nikaona kitu mtu kapendeza nikakiiga kama kilivyo ili mradi na mimi nipendeze. Yes.
Okay. Tuzungumzie hapo kwenye swala umesema kwamba unaweza ukaiga kitu cha mtu fulani ili nawe upendeze. Wewe ushawahi kuiga vazi la mtu fulani alafu ukatoa credit kwa sababu wewe as a celebrity ukivaa vazi la mtu fulani labda ku appreciate ule ubunifu ambao umeufanya?
Hasa uzuri au ubaya naiga nje nje. Kwa hiyo hata siwezi kuanza kusema jamani fulani, unakuta ni page tu labda ya mamodo na nini. Yeah.
Okay, leo tumekuja hapa Clouds Media Group. Pengine kwa ufupi tu tunataka kufahamu hii partnership ambayo mmeingia na Clouds iko vipi?
Kama ulivyosikia pale, it's official, tuko partnership na Clouds kwa ajili ya Nandy Festival, matukio yote, kurusha live, promotion kwa ujumla, licha tu ya blogs na kila kitu, lakini when you talk about radio, kama radio iwafikia watu mbalimbali mikoani na vitu kama hivyo, yeah.
Okay. So sasa hivi official kila kitu watahusika Clouds kuhusiana na promotion ya kila kitu kuhusu Nandy Festival, right?
Yes.
Na vipi kuhusiana na local radios ambazo labda mfano unaenda Kigoma kuna radio za Kigoma. Hiyo fursa ipo pia labda nao kushirikiana na wewe katika Nandy Festival?
Yes, ni lazima, ni lazima. Lazima tushirikiane nao kwa sababu ya kumgusa kila mmoja na kumfikia kila mmoja.
Okay. What's so special kwa Nandy Festival 2021?
A lot, a lot. Watu wakae karibu na digital platforms hizi tulizozitamka, especially pia kwenye page yangu kuna vitu vingi sana vizuri. Yeah.
Okay. Nandy Festival ishawahi kufanyika Dar es Salaam?
Haikuwahi.
Kwa nini Dar es Salaam umekuwa ni mji mgumu sana? Nandy umekuwa ukizunguka mikoani huko, ukimaliza unarudi Dar unatulia. Watu wanachukulia Dar es Salaam kama mji wa kibiashara ambao ukianzisha tamasha lako linafanya vizuri sana. Lakini wewe umekuwa ukikimbia sana Dar es Salaam.
Watu wengi mbona wamefanya sana matamasha Dar na wamefanya vizuri. Ukizungumzia Clouds, ni matamasha mangapi yamefanyika Dar na wametusua nayo? Kwa mfano Kofia ametoka tu juzi juzi na ilikuwa amazing kabisa. I think it's just a matter of time kujipanga na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Hii 2021 sasa itakuwepo Dar es Salaam?
Yeah.
Okay.
Lazima.
Okay. Kuna chochote update mpya kwenye mikoa labda? Mara ya kwanza tuambia ni mikoa 7, right? Kuna update yote labda kuna mkoa mwingine watu wamependa, labda kuna mabosi wameongeza mpunga bwana fika kwenye mkoa wetu.
Tuombe Mungu, lakini official ni hiyo ambayo tumeipitisha. Kikiongezeka chochote kile tutaongeza, why not? Tuna muda.
Okay. Kuhusiana na update ya wasanii mpaka sasa ushafanya consultation na wasanii wangapi kuhakikisha kwamba wanaipendezesha Nandy Festival?
Wote ambao wanaenda wataanza na si Kigoma, wote wako in the same picture, na wengine washaanza mazoezi. Yeah.